Mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba usalama salmini, ikiwa ni Jumatatu ambayo imegubikwa na maandamano kote nchini katika maeneo makuu, miji mkuu ikiweza kushuhudia maandamano, vurugu zikiweza kuzuka kuhusiana na makabiliano kati ya polisi na wale wanaoandamana kuhusiana na maandamano yaliyoitishwa na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kulalamikia hali ya uchumi hapa nchini. Hizi ni taarifa za Kirk Adhuhuri, ni kujuze yepi ambayo yanazidi kutokea kutoka maeneo tofauti tofauti, ikizingatiwa kwamba maandamano yameshika kasi haswa katika jiji la Nairobi. Makabiliano ya ngali yanaendelea kati ya polisi na wale wanaoandamana, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wakiweza kupigwa vitoa machozi katika kutawanywa wa mkusanyiko wa watu ambao wameweza kukongamana kuandamana. Karibu tuandamane mwanzo hadi tamati. Mimi ni Chris Sambu. Tuanzie hapa jijini Nairobi ambapo usalama mkali umezingatiwa katika maeneo mbalimbali jijini Nairobi, haswa katikati ya jiji. Wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wakiandaa maandamano, maafisa wa polisi wamelazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya baadhi ya waandamanaji katika jiji, huku mtaani Kibra waandamanaji wakizuiliwa kabisa kuelekea mjini. Mtaani Jacaranda, maafisa wa polisi wamelazimika kuzima magurudumu ya magari yaliyowashwa moto na pia kuondoa mawe yaliyotumika kama vizuizi barabarani. Hayo yakijiri, waliokuwa wamefungua biashara zao mjini mapema asubuhi ya leo wamelazimika kuzifunga kutokana na vurugu ambazo zimeweza kushuhudiwa mchana wa leo. Na kando na jiji kuu hapa Nairobi, waandamanaji wamefunga barabara katika maeneo ya Kisumu na Kakamega, polisi wakilazimika kutumia nguvu kupita kiasi kuwatawanya. Makabiliano ya ngali yanaendelea katika Jumatatu ya maandamano ya upinzani kulalamikia hali ngumu ya uchumi. Mamia wamejitokeza katika barabara mbalimbali eneo la Nyanza na Kakamega na magharibi mwa Kenya katika kuandaliwa, huku shughuli za kibiashara zikisimama kwenye miji mikuu magharibi na hata maeneo ya Nyanza. Hebu tuone hali jinsi ambavyo imekuwa. Na mtazamaji, hayo yakijiri ni kwamba viongozi kadhaa wa muungano wa Azimio wametiwa mbaroni kufuatia maandamano ambayo yameanza mapema hii leo. Baadhi ya viongozi hao akiwemo seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mwenzake wa Kitui Enoch Wambua, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, miongoni mwa wengine ambao wamejipata katikati ya makabiliano hayo. Hata hivyo, viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua bado hawajajitokeza wala haijulikani waliko, huku wafuasi wao wakizidi kuandaa maandamano.
Azimio la Umoja ungali unazungumza na vyombo vya habari na tutakuwa tukiweza kurejelea hapo tuweze kusikia ni yepi ambayo wanayasema hadi kufikia sasa kufuatia matukio ya maandamano ambayo yameshuhudia makabiliano makali na maafisa wa polisi. Kwingineko, mtu mmoja ameripotiwa kupigwa risasi katika soko la Toi hapa jijini Nairobi wakati polisi wakikabiliana na waandamanaji walioshuhudia ufyatuzi wa risasi na vitoza machozi. Wanasema mwanaume huyo alipigwa risasi iliyofuatiliwa na afisa mkuu wa polisi ambaye ni miongoni mwa wale wanaowakabili waandamanaji. Inadaiwa kuwa hakuwa mmoja wa waliokuwa wanaandamana bali alikuwa ni fundi wa magari ambaye alikuwa anaendesha shughuli zake. Sasa hivi amekimbishwa hospitali kuweza kupokezwa matibabu. Na mtazamaji, ni matukio ya jinsi maandamano yalivyo kutoka pembe zote hapa nchini, ikizingatiwa kwamba maeneo ya Nyanza na magharibi mwa Kenya hususan na hapa jijini Nairobi ndiyo yameweza kushuhudia hadi kufikia sasa uzito wa maandamano ambayo yaliweza kuitishwa na muungano wa upinzani Azimio la Umoja wa Kenya, ambapo kinara Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua bado hawajajitokeza kuweza kuongoza yale maandamano, ambapo makabiliano makali yakiweza kushuhudiwa kati ya waandamanaji na polisi. Tuachane na hayo ya maandamano kidogo tu, tuangazie taarifa mbadala ambapo naibu rais Rigathi Gachagua amepokea tani 30 za ngano iliyofika katika bandari ya Mombasa leo hii. Serikali ya Ukraine ilitoa nafaka hiyo kuunga mkono shirika la mpango wa chakula duniani WFP, serikali ya Uingereza na wengine. Hatua hii inatarajiwa kusaidia katika kukabiliana na uhaba wa chakula nchini na hali ukame inayoshuhudiwa. Tuvuke moja kwa moja kwenye hafla hiyo ambayo inaendelea katika kaunti ya Mombasa tuweze kuona ni yepi ambayo yanajiri.
Roads and Transport, my younger brother Kipchumba Murkomen, CS for Education Ezekiel Machogu, Principal Secretary is present, the Ambassador of the United States of America, Her Excellency Meg Whitman, the Ambassador of Ukraine, His Excellency Ambassador Andriy, the High Commissioner of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, Her Excellency Jane Marriott, the Ambassador of the Kingdom of Norway, His Excellency Ambassador Gunnar Holm, the Ambassador of the Kingdom of Belgium, Ambassador Peter Maddens, the Ambassador of the Czech Republic, His Excellency Martin Kipleto, the First Secretary Food Security and Water, Embassy of the Kingdom of Netherlands, the United Nations Resident Coordinator in Kenya, Dr. Stephen Jackson, the World Food Program County Director, Lorraine Landis, the Kenya Ports Authority Board of Directors, the Managing Director, Captain William Ruto, the members of the Fourth Estate, distinguished guests, ladies and gentlemen. The MD of the premises here had a problem with my name. I am Rigathi Gachagua. It's a difficult name, and the young people, in their creative and innovative nature, summarized it as Riggy G, so you could as well use that one to make it much easier for you. This indeed is a high-powered delegation of ambassadors and high commissioners in one function. The delegation underscores the importance of this meeting, of receiving and flagging off 25,000 metric tons of wheat, a generous contribution from the people of the United Kingdom, Norway, Belgium, Italy, Netherlands, Switzerland, Slovenia, and the Czech Republic through our long-standing partner, the World Food Program. Allow me to acknowledge in a very special way Ambassador Andriy and the great people of Ukraine, a country of gallant, resilient, and industrious farmers who have stood against all odds of war to feed the world, Kenya included. Please applaud the people of Ukraine. Ambassadors, distinguished guests, The food has been delivered in response to our national and international appeal for relief assistance in saving lives and livelihoods in emergency or high alert. On behalf of President William Ruto and the people of the Republic of Kenya, we sincerely thank you all who have made it possible for us to receive such a single but mammoth consignment. We also thank the government of the United States through USAID, which has donated more than US dollars 277 million and another 60 million US dollars in food to Kenya through the World Food Program. This has been going on for the last 1 year, complementing our efforts of countering famine, a national disaster due to prolonged drought and the effects of climate change. Across the board, the United States of America is providing about 80% of all the humanitarian assistance to the current food crisis. Ambassador Meg, on behalf of President William Ruto and the government and the people of Kenya, through you, please accept our very sincere gratitude to the United States of America and its people for the assistance that you have given to this country in very difficult times. Asante sana, Balozi. Ambassadors, distinguished guests, the donation we flag off today is a shot in the arm when at least 5.4 million Kenyans are facing starvation. We have also lost more than 2.6 million livestock. Children under 5 years and expectant and lactating mothers face malnutrition. Millions of lives and livelihoods are at stake. With this delivery in a few days,
Na mtazamaji, huyo ni Naibu Rais Rigathi Gachagua akizungumza kutoka kaunti ya Mombasa ambako anahudhuria hafla ya kupokezwa chakula cha msaada kutoka kwa mataifa ya Ukraine na Marekani. Turejelee taarifa ya hapo awali kuhusiana na maandamano ambayo yangali yanaendelea hapa nchini, ambapo taarifa zinaarifu kwamba viongozi kadhaa wa muungano wa Azimio la Umoja wametiwa mbaroni kufuatia maandamano ambayo yameweza kushuhudiwa kutoka asubuhi. Baadhi ya viongozi hao akiwemo seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mwenzake wa Kitui Enoch Wambua, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ni miongoni mwa wengine ambao wamejipata katikati ya makabiliano hayo. Hata hivyo, viongozi wakuu wa muungano huo Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua bado hawajajitokeza kushiriki kwenye maandamano hayo. Naarifiwa kwamba muda mchache ambao umepita, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja ambao wamezidi kuongoza maandamano wameweza kuzungumza. Hebu tusikize yepi ambayo wameyasema.
We have some of our members being arrested across the country. As we speak now, Honorable Stewart Madzayo, who is a minority leader in the Senate, and Honorable Opiyo Wandayi, who is the minority leader in the National Assembly, are in police custody. And they have committed no crime. Other members of parliament as well, including Amina Mnyazi, Ken Chonga from Kilifi, all of them have been arrested for absolutely no crime. Now, if you look at me, you will notice that I'm wearing a different shirt because they are trying to arrest me personally. And you can see they try to strangle me in the streets.
We shall be at it again until they listen to what Kenyans are saying. And we have made it very clear that this is not about us. It's not even about our principles. This is about every Kenyan who has found the cost of living unbearable, including even those who voted for UDA, the very few that voted for UDA. They are also suffering. The police officers themselves are suffering. And so it's a big shame that police officers are taking up arms against people who are fighting for them. We are fighting for the police officers. We are fighting for every Kenyan that is suffering today. These demonstrations will continue until
Look at the way they were behaving in front of KICC. KICC is not a police station. KICC is a public property. It was built using Kenya's taxpayers' money. Anyone has access to it. Anyone can use it for anything. He can even go and sleep there if he wants. Please, this is the beginning of the... I think today was just a rehearsal. The real one is coming.
All Azimio leadership is here, and somebody who is asking about we don't intend to get anywhere else, and we will not get tired. All Azimio leadership is here, and somebody who is asking about where Baba is, Baba is coming. Baba is coming, and we are going to join it, and it's going to be lit by a lot.
You talked about not using, misusing and abusing the police. But what are we seeing as at now?
And I want to tell you that this is just the beginning. We shall not relent. We are coming.
We want to take a police as an individual because you work for this country, you took an oath of office as an individual, and you're going to take responsibility to ensure we are giving a WhatsApp page where you see any police who has beaten a mwananchi without any. By the way, these people are picketing, they are not causing a problem to a police officer.
I sat with one William Samoei Ruto in the Parliamentary Select Committee, and is the one who moved the amendment on Article 37 that allows picketing. It cannot work when it's outside government and does not work when it's government. We will not allow dictatorship in this country. Na wajipange, tutapambana.
Na mtazamaji, hao ni baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio One Kenya wakizungumzia matukio ya mapema hii leo walipopigwa vitoza machozi na maafisa wa polisi kuhusiana na maandamano ambayo yangali yanaendelea kando na taifa la Kenya, mataifa mengine ya Afrika ikiwemo Tunisia, Nigeria na pia Afrika Kusini wangali wanaendeleza maandamano siku ya Jumatatu leo. Tuangazie sasa yepi yaliyoko ughaibuni. Na ughaibuni sasa ni kwamba mamia ya waandamanaji nchini Afrika Kusini wamekamatwa na maafisa wa usalama nchini humo kwa kushiriki maandamano yanayoendelea. Chama cha upinzani nchini humo Economic Freedom Fighters EFF kinachoongozwa na Julius Malema kinamtaka Rais Cyril Ramaphosa kujiuzulu kwa kitaka kusuluhishwa kwa tatizo la kawi mara moja. Zaidi ya maafisa wa polisi 3,000 wametumwa katika maeneo mbalimbali kuhakikisha usalama, ambapo Rais Cyril Ramaphosa amewaonya waandamanaji dhidi ya uharibifu wa mali. Hata hivyo, kiongozi wa upinzani ambaye ni Julius Malema ameshikilia kuwa ni sharti Cyril Ramaphosa aweze kujiondoa kama rais wa Afrika Kusini iwapo kutakuwepo na mabadiliko. Na mtazamaji, kutoka ughaibuni sasa tuangazie taarifa za michezo ambazo ziko kwenye kapu letu. Na michezoni, Arsenal wamefungua mwanya wa alama 8 kileleni mwa jedwali la ligi kuu Uingereza baada ya kupata ushindi muhimu wa mabao 4-1 dhidi ya Crystal Palace kwenye mechi iliyosakatwa ugani Emirates usiku wa Jumapili. Bukayo Saka alipachika mabao mawili na kisha Gabriel Martinelli pamoja na Granit Xhaka kufunga bao moja kila mmoja na kuhakikisha ushindi huo muhimu. Washika bunduki hao wana jumla ya alama 69, 8 zaidi ya Manchester City ambao wamecheza mechi 27 huku Arsenal ikiwa imecheza mechi 28. Ligi hiyo inachukua mapumziko ya kitaifa hadi Aprili tarehe mosi huku Arsenal ikizidi kuongoza jedwali kwa alama 69.
The way we started the game, I was already really happy with the way they reacted after Thursday, and we took any question mark away from it, show a lot of determination, a lot of purpose in our way of playing, and I'm really happy to perform the way we did after playing 120 minutes, after losing two big players for us, and still.
Na kwingineko ni furaha kwa mashabiki wa Manchester United baada ya kufuzu kwenye nusu fainali za kombe la FA baada ya kutoka nyuma kwa bao moja na kuwazaba Fulham mabao 3-1 ugani Old Trafford usiku wa Jumapili. Mshambulizi Bruno Fernandes alifunga mabao mawili huku Marcel Sabitzer akifunga kazi kwa kupachika bao lingine. Mashetani hao wekundu watamenyana na Brighton kwenye nusu fainali ya kwanza tarehe 23 Aprili, huku Manchester City ikiwacharaza Burnley mabao 6-0 usiku wa Jumamosi na kujikatia tikiti kushiriki nusu fainali watakapochuana na Sheffield United kwenye nusu fainali ya kwanza itakayosakatwa Aprili 22. Mechi zote mbili zitasakatwa ugani Wembley ulioko jijini London nchini Uingereza. Na mtazamaji, kumbuka kwamba tunatupia jicho maeneo yote ambapo maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya yangali yanaendelea, kuweza kukujuza ni ipi ambayo yanazidi kutokea katika maeneo tofauti. Tayari makabiliano makali kati ya polisi na waandamanaji yakishuhudiwa katika maeneo tofauti ikiwemo hapa jijini Nairobi. Tutakuwa tukikuletea mengi zaidi muda usiokuwa mrefu hapo baadaye, lakini kwa sasa niruhusu niondoke. Mimi ni Chris Sambu, kwa heri kwa sasa, nikutakia mchana mwema.